Asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mwalimu Siwano Katuri, ninapatikana Usa River, mkoa wa Arusha. Ninapenda leo nikufundishe kuhusu somo zuri ambalo limekuwa likitesa watu sana, kuhusu roho ya mbwa. Roho hii imetesa wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, watumishi wakubwa wengi hawajapata kufunuliwa kuhusu hii roho ya mbwa. Nimekutana na kesi hizi na wachungaji kabisa, nikawa ninawafundisha wakiwa wanaonekana kutokuelewa kabisa, wengi wakisema hatujui, lakini zinatutesa. Basi kwa kupitia YouTube channel hii utajifunza vitu vingi, utajifunza maroho mengi. Roho ya mbwa ni roho ambayo inawakilisha uchafu, roho ya uzinifu, roho ya uasherati na roho ya ukahaba. Roho hii ikitupwa kwako, lazima hayo mambo utayafanya. Lakini roho hii mpango wake mzima ni kukupeleka kuzimu. Roho hii ya mbwa ni roho ambayo ni ya mizimu, kama vile ambavyo wengine wanaota ng'ombe, makondoo, mbuzi, mabundi, machura. Basi hii nayo ni roho kati ya zile roho, maroho machafu. Tutakuja kuona maandiko, utaelewa vizuri kwamba ukiona mbwa amekung'ata kwenye njozi maana yake nini? Ukiona unakuwa na roho ya uasherati, uzinifu, maana yake nini? Ni nini kimesimama? Basi tutasoma zaidi tunavyoendelea, nitakufundisha zaidi, utaona ambavyo roho hizi za mizimu, ambavyo kwenye familia kila roho kuna mtu ameishikilia. Kwenye uzinifu kuna mtu ameishikilia, kwenye ulevi kuna mtu ameishikilia. Nitakuonyesha hili pia kimaandiko kabisa, utaona kwamba kwenye familia unakuta ni nani anayewakilisha roho hiyo. Utakuta familia nyingine watu hawaolewi, hawaoi. Unaweza ukajiuliza ni nini kilichosimama nyuma? Ni roho ya mbwa ndio inayotesa familia. Roho ya mbwa inahusika mpaka na umasikini. Roho ya mbwa ikiwashika hamkai mkatoka kiuchumi. Mtahangaika, mtahangaika, lakini roho ya mbwa kazi yake ni kuchafua nyota yako na kibali chako. Hata mchawi akitaka kukuloga anakuloga kwa kupitia mbwa. Wanachukua kimbwa, wanakifanyia wanavyofanya wao, wanajua, wanakitamkia maneno, kinatolewa sadaka, inatengenezwa hirizi, halafu anakwambia kabisa, wewe utaoa, utahangaika sana. Na kweli usipojua hii siri utahangaika, lakini anakutamkia hivyo maneno, tayari kuna kitu amekifanya. Kamuulize alifanya kwa kupitia nini? Lazima ukianza kuomba maombi yale utaanza kuonyesha mambwa. Hii inaonyesha kwamba kuna roho iliachiliwa. Roho ya mbwa inahusika pia kuwaleta maskini, nitakuonyesha kwenye vitabu vya Mithali na wapi nitakuonyesha pia. Lakini napenda uone kitu kidogo hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 13. Mizimu hii iliabudiwa mwanzoni, ikafika kipindi tumeokoka sasa hatuiabudu. Mizimu hii ina hasira, kwa hiyo haitaki tuende mbele. Takuonyesha baadaye kwenye kitabu cha Yeremia kwamba kwenye Yeremia sura ya 16 kwamba mizimu iliabudiwa ikawapa watu utajiri, ikawapa watu mali, ikawafanya watu kushinda kwenye vita. Lakini nabii Yeremia anatumwa, anakuja Yeremia anawahubiria habari njema za wokovu, anamwambia hatumuhitaji Mungu wako, maana sasa hivi tunashindwa vitani, sasa hivi tumekuwa masikini. Nitalifundisha hilo somo siku nyingine kwamba kwa nini ukiokoka mambo yako yanakuwa mabaya kiuchumi. Nitakufundisha, lakini utagundua kwamba mizimu ina hasira sasa hivi kwamba hatuiabudu, hatuipi sadaka, hatuipi ibada. Kwa hiyo imekasirika, imekasirika sana, na hivyo mpango wake ni kutumaliza. Nisome kidogo hapa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 13 mstari wa 21. Maandiko hapa yanasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko, na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa, na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Nitaendelea kukuonyesha jinsi ambavyo tukimwasi Mungu, adui anaweza kutumia viumbe kutuletea uharibifu kwenye maisha yetu. Tutaendelea kusoma, tutajua vitu vingi. Mungu akutangulie, Mungu akufungue wewe ambaye umeota wanyama kwenye njozi haukuelewa, na ulivyowaota Ukashangaa nguvu ya maombi imeisha, umekata tamaa, kutafuta tena hutaki. Unashangaa umeota tu alafu uasherati unazidi, uzinifu. Unasikia usipofanya hilo tendo, usipotoka ndani ya ndoa hupati raha. Basi tutaendelea kukufundisha, tutaendelea kukuombea. Mungu akutangulie sana.